Na mtazamaji wa Faida Online TV, wafanyabiashara ndogo ndogo mkoani Mtwara leo wamekusanyika kwenye viunga vya Mashujaa Park Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini fursa ambazo zipo kwa upande wao. Faida Online TV pasi na hiana tumehudhuria kwenye hafla hii ambayo imeongozwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Madhumuni ya kongamano hili ni kutafakari kwa pamoja mafanikio na changamoto mnazokutana nazo katika kufanya shughuli za biashara. Ni malengo yetu kuwaona mnastawi kutoka hali ya wafanyabiashara wadogo na kuwa wafanyabiashara wa kati na wakubwa katika nchi nyingi duniani na Tanzania ikiwemo. Asilimia kubwa ya pato la wananchi linatokana na biashara ndogo ndogo na za kati, na hivyo kuendeleza sekta hii ni mkakati wa kutimiza malengo ya milenia ya kupunguza na kuondoa kabisa umasikini. Niwapongeze nyinyi nyote kwa kuthubutu kuwa katika kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo. Mliona fursa na mnaipambania ili kuweza kupata kipato kwa ajili ya kuendesha maisha na maendeleo mengine ya familia zenu. Ndugu zangu washiriki, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawatambua na kuwajali wafanyabiashara ndogo ndogo. Serikali ya awamu ya sita inafanya mambo mengi ya kuendeleza kundi hili kwa kuboresha miundombinu na kuanzisha programu mbalimbali za uwezeshaji kiuchumi, ikiwemo mikopo yenye masharti nafuu na riba ya 7% kwa mwaka kwa mtu mmoja mmoja, mwanamke au mwanaume, aliyesajiliwa kwenye mfumo mpya wa kidigitali na mwenye kitambulisho husika.
Wafanyabiashara ndogondogo tuna maombi yafuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba halmashauri kuendelea kutenga na kugawa maeneo kwa wafanyabiashara ndogondogo kuendesha shughuli zao kwa wakati. Halmashauri kuona namna ya kuwaunganisha wafanyabiashara ndogondogo na fursa mbalimbali na halmashauri na mkoa. Elimu itolewe kwa wafanyabiashara ndogondogo. Upatikanaji wa vitambulisho vya NIDA usichukue muda mrefu ili kuwawezesha wafanyabiashara ndogondogo kukutana na fursa zilizopo.
La kwanza, kuwatia moyo wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali wa mkoa wa Mtwara kwamba taifa linawategemea sana, kwa sababu sekta hii ndio sekta inayotoa ajira ya watu wengi kuliko sekta zote. Lakini haya yaliyoelezwa hapa ambayo serikali inawezesha, mazingira wezeshi yaliyowekwa na serikali ikiwemo mikopo mbalimbali, lengo ni kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wanakuwa ni wafanyabiashara wakubwa, ili baadaye pia waje wawe walipa kodi wakubwa wa taifa hili. Wajasiriamali oye!
Leo kwa kuwepo kwetu pamoja hapa, tutapata nafasi adhimu ya kutengeneza muunganiko wa wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali, na hivyo kuwa na mtandao adhimu utakaotupa connection ya kila jambo katika kila eneo la mkoa wetu. Na wasihi wafanyabiashara, kutokana na umuhimu wenu kwa jamii yetu, leo tumekutana pamoja, tuzungumze pamoja, tushirikiane pamoja kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa mkoa wetu.
Wajasiriamali walikuwa wakikimbilia sana kwenye mikopo ile ya kausha damu. Sasa serikali imetoa unafuu kwa kutoa fursa ya mikopo kwanza kupitia halmashauri zetu, lakini pia kutoka serikali kuu kupitia benki ya NMB. Kwa hiyo wajasiriamali hawana sababu tena Ya kwenda kwenye kausha damu.
Tunaendelea na mpango wa kuwasajili kama kwa utaratibu ambao serikali imeweka kwamba upo mfumo ambao unasajili ili waweze kupata kitambulisho cha mjasiriamali, kwa sababu sifa kubwa pia ya kuwa kunufaika na fursa hizi ni lazima wapate vitambulisho vya wajasiriamali. Masharti ya kupata kitambulisho inabidi tu ujisajili kwenye mfumo. Unafika ofisi za maendeleo ya jamii, ofisi za halmashauri. Ukifika kule unakuwa na barua ya utambulisho kutoka kwenye serikali yako ya mtaa, lakini sharti kubwa uwe na namba ya NIDA. Lakini pia kuna 20,000 ambayo unatakiwa kulipia. Baada ya kuwa kumejisajili utapewa control number. Na ukishapewa control number utalipa ile 20,000. Ukishalipa 20,000 basi utasubiri kwa muda kidogo utapewa hicho kitambulisho. Na ukishapata hicho kitambulisho utaendelea na taratibu nyingine kwa ajili ya kunufaika na mkopo.
Mimi natoa wito kwa wajasiriamali wadogo ambao wachangamkie fursa hii, wasiende kwenye kausha damu. Kwa ushauri wangu na washauri, wasiende kwenye kausha damu kwa sababu huku ni asilimia ni yani huku tunapewa tuseme kama ni bure, tunawezeshwa ni bure. Unapoenda kule kwenye kausha damu, unapoenda kuchukua mkopo, unakuta ule mkopo unawekewa riba kubwa. Mwisho wa siku sasa, baada ya kujiendeleza kwenye biashara zako, unaanza kurudi nyuma.
Leo imenisaidia kufanya biashara hapa, mkusanyiko wa watu wengi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku zingine inakuwa ni changamoto kwa sababu watu mpaka biashara inakuwa ngumu. Leo ni nzuri sana kidogo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka hapa kwenye viunga vya Mashujaa Park vinavyopatikana Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, sina la ziada. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.